Hivi ndivyo hali ilivyo katika kata nyingi za mji wa Bukavu. Mvua zilizonyesha Jumamosi na Jumapili zilisababisha mafuriko haya makubwa katika mitaa mbalimbali ya Bukavu, hasa katika mitaa ya Kadutu na Ibanda kulikoripotiwa vifo vya watu 10. Hapa Nyawera kwa mfano, maji ya mvua yamefurika hadi kuporomosha bidhaa nyingi za wachuuzi wanaouza bidhaa zao kando kando ya soko. Bi Rebeka Riziki ni miongoni mwa walioathiriwa.
Tunateseka tu, wambi tu gouverneur atu anasha tukumbuke tu, tunateseka tu sana chima mama samaki, tunakosa nafasi ya kuna tereke, mai yote inatubeba, biashara yote inaenda.
Wakazi wengi wa Bukavu wananyooshea kidole hali ya ujenzi wa kiolela inayochangia kwa kiwango kikubwa kusababisha maafa. Viongozi wanaohusika na kutoa vibali vinavyoruhusu wakazi kujenga katika maeneo yasiyostahili na pia barabara zilizojengwa bila kuchora kwanza mifereji ya maji. Katika tangazo moja, meya wa Bukavu Meshak Bilubi ameamuru wakazi wa maeneo mnamoripotiwa mmomonyoko wa ardhi hasa upande wa Elakat kuhama, lakini bila kuelekeza mahali kamili ambapo wakazi hao zaidi ya 3,000 wanaweza kwenda. Fahamu kwamba zaidi ya watu 30 wamepoteza maisha tangu mvua zilipoanza kunyesha mwezi Desemba mjini Bukavu.